Kuwakuta askari hao ambao wametufikisha hapo wako mtaani wanakula bata, wako mtaani wanatembea tu kana kwamba hakuna kilichotokea. Jambo hili mimi limenisikitisha sana. Mahala ambapo kwenye wilaya kuna uongozi, kuna mkuu wa polisi wa wilaya OCD, kuna mkuu wa upelelezi wa wilaya, kuna mkuu wa kituo cha polisi. Hao wote ni viongozi wa juu kwenye wilaya hiyo, ambapo askari hao wamesababisha tukio kama hili. Na askari wapo tu kana kwamba hakuna kilichotokea katika wilaya hii ya Geita. Sasa nimeelekeza kwamba la kwanza kabisa RPC, kwa sababu hao wenyewe wa ngazi ya wilaya wana dalili za kuwalinda hao askari, au sijui kwa nini hawajachukua hatua. Wewe mwenyewe uhakikishe taratibu zinafanyika, hao askari wote waliohusika hao nane hao mwakamate, mwashone ndani, ni wahalifu kama alivyo mhalifu mwingine yote, halafu taratibu zingine zifuate. Lakini hawa viongozi wa wilaya hawa, na jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lazima lichunguzwe kwa mapana yake. Tumekuwa wote tumeenda RPC kwenye gereza, yako mambo mahojiano tu ya awali tumesikiliza sikiliza yanayoelezwa na watoro waliotoroka. Kwa hiyo jambo hili ni lazima lichunguzwe kuona kiini chake kwa maelezo tuliyoyapata. Sasa kama jambo hili inabidi lichunguzwe, na kwa kuwa hawa viongozi watatu wa wilaya hawa wamefanya uzembe hata wa kutochukua hatua za awali kwa hawa askari, na taarifa nilizo nazo ni kwamba ndugu zao walikuwa wameanza kupata vitisho kutoka kwa askari. Kwa hiyo inaonekana kuwepo kwao nje ndio maana wanapata fursa ya kutoa vitisho. Sasa mimi waziri siwezi nikakubali. Kwa hiyo naelekeza moja kwa moja kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili ahakikishe ndani ya siku mbili hizi OCD wa wilaya hii ya Geita, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Geita na mkuu wa kituo cha polisi wa Geita, wote hao watatu wasimamishwe kazi hizo wanazozifanya na madaraka yao, wakae pembeni kabisa ili tuweze kuona humu ndani kuna nini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.